Simba hawana kocha mkuu, yaani Simba hawajatambulisha kocha mkuu, sio kama mnanielewa vizuri hapo.
Ndio.
Simba wamemtambulisha meneja mkuu, yaani hawajaandika pale kocha mkuu. Hivi kuna utofauti kati ya kocha na meneja au ndo vile vile?
Yes. Yes. Kuna tofauti kwa maana kwamba ukisema kwa Kiingereza anaitwa head coach na manager.
Tofauti ipo.
Head coach yupo kwa ajili ya kufundisha tu, lakini hawezi kurun shughuli zote za kwenye timu. Manager ni mtu ambaye ni mkuu wa benchi la ufundi. Kwa hiyo baadhi ya vitu vyote yeye anakuwa anavimanage, kuanzia kwenye baadhi ya sajili za wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa kuondoka, watu gani ambao wanatakiwa waweze awepo naye kwenye technical bench.
Awepo nao kwenye technical bench.
Nakumbuka pia Pep Guardiola ashaifukuza hata watu wa nutrition mara baada ya kuona kwamba kuna majeraha mengi kwenye
Ndio.
Halo, tuko na mwakilishi alishikilia hapo. Halo. Halo.
Ndio.
Habari?
Salama.
Mi naitwa Rehema Nangu kutoka Bongo FM. Nazungumza na nani, uko wapi?
Naitwa Vitus, nipo Ruvuma.
Habari za Ruvuma Vitus?
Salama.
Umeona ujumbe kwenye simu yako?
Ndio.
Unasemaje ujumbe?
Sijasoma vizuri.
Unaweza kusoma bila kukata simu?
Hapana.
Hongera bwana, kwenye draw yetu ya saa 1:30 wewe ni miongoni mwa watu ambao wamejishinda shilingi 100,000 kutoka kwa Mshua.
Sawa, nashukuru.
Umeshiriki mara ngapi? Mbona una furaha kinyonge hivyo?
Nimeshiriki mara 10.
Ah, leo zimefika 10.
Ndio.
Ah, hongera sana. Au umelala?
Ah, sijalala.
Nimekuamsha. Mbona ufurahi vitu? Sasa una hela nyingi.
Siamini.
Ah, si ndio ucheke sasa ili uamini umeshinda.
Haya, nashukuru.
Aya, enjoy weekend ndio hii.
Sawa.
Aya, nyumbi ibombi hiyo. Songea hiyo.
Ehe, ulikuwa unamalizia?
kwa maana kwamba majukumu ya kocha mkuu yeye ni kufundisha timu, kwa maana kwamba jukumu lake la kwanza ni kuweza kufundisha timu, kuandaa program za timu, kuandaa kila kitu ambacho kinahusu timu kwenye masuala ya kiufundi. Yeye ndiye ambaye anakuwa msimamizi mkuu, kwa maana kwamba yeye jukumu lake ni kufundisha wachezaji, kuandaa program ya timu, kila kitu ambacho atakuwa anakifanya kwenye timu ambacho kinahusu ufundi itakuwa iko chini ya head coach. Wakati manager wa timu yeye atadeal na masuala hayo hayo ambayo head coach anafanya, lakini ziada ambayo yeye anakwenda kukifanya ni kuweza kudeal na masuala ya kusajili, kwa maana kwamba mchezaji gani aondoke, mchezaji gani asalie kwenye timu, uwezekano pia la kuongeza benchi la ufundi kutokana na mahitaji yake au kupunguza baadhi ya watu kutoka kwenye lile eneo ambalo anaisimamia. Na hapa nikawa natolea mfano Pep Guardiola ashaifukuza watu wa nutrition kwenye timu akiwa na Bayern Munich mara baada ya kuona kwamba kuna ongezeko la wachezaji wengi kuwa na majeraha mara kwa mara, alikwenda kufukuza watu wa nutrition, alifukuza baadhi pia ya madaktari ambao ashawahi kufanya nao kazi kwa kuamini kwamba wanashindwa kutoa tiba sahihi kwa wachezaji na wachezaji kuwa na majeraha ya mara kwa mara. Kwa hiyo unapokuwa managers, maana yake kila kitu wewe unakwenda kumanage ambacho kiko kwenye eneo la kiufundi. Mwalimu mkuu huyo manager ndiye ambaye anakuwa ana deal nao, lakini kwa head coach ni ndani ya uwanja peke yake.
Samani, mi nina swali kidogo.
Yes. Yeah.
Unahisi Simba itampa room hiyo sasa Pantev? Unajua manager, nakumbuka hata Arsene Wenger alikuwa ni manager wa Arsenal.
Yes, yeah. Wenzetu Europe wengi wana managers sana.
Na wao pia ndo walikuwa na negotiate hadi kwa wachezaji.
Yeah. Yes.
Je, tutaiona hiyo kwa Simba? Yaani Simba wanaweza wakamwachia kazi ya umeneja mkuu ile.
Lungu. Yes, yeah. Kwa ukiangalia kwa trend ya dirisha hili ambalo wamefanya, Simba ni kama walimwachia nafasi, walimpa nafasi kubwa sana Fadlu Davids kwenye kusajili. Na hapa wanaotajwa wanatajwa watu kama Anthony Mligo, ni yeye mwenyewe pia ambaye aliweza kumpoint, walimletea mtu ambaye sio akamkataa, akasema namtaka Anthony Mligo.
Yeah, nakumbuka.
Neo Maema sidhani kama Watanzania wengi tulikuwa tunamfahamu, tunaamini kwamba ushawishi wa yeye kuweza kuishi South Africa pamoja na Rushine De Reuck.
Rushine.
Kwa unaweza kuona pia kwa dirisha hili ni kama Simba Fadlu Davids hakuwa tu head coach bali alikuwa manager kwenye eneo la kusajili wachezaji na kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji. Kwa Dimitar Pantev, kwa klabu ya Simba, kwa hiki ambacho amepitia, sioni kama atampa hicho cheo. Kwa kuwa
Kwa basi Simba iko kimataifa basi hali.
yes, kwenye engo hiyo naweza kusema kwamba wako kimataifa, lakini hofu
Au Isa unasemaje?
Ndo maana yake.
yangu, hofu ni nini? Kwa hiki ambacho amepitia, ukimpa mamlaka makubwa mwalimu, alafu unajua Simba sio timu kubwa barani Afrika. Kuna timu ambazo ziko juu ya Simba. Anatokea Wydad anakuja kusajili kocha wako ambaye wewe ameandaa project kulingana na staili yake. Kwa mfano kama hivi mashabiki wa Simba wengi wana hofu kwa maana kwamba Fadlu Davids ndiye ambaye alisajili, ndiye ambaye ameenda na timu kwenye pre-season, ameondoka. Je, akija Dimitar Pantev anaweza kukopa na hawa wachezaji? Kwa kitu ambacho kinawapa hofu Simba ni kama tukimpa madaraka makubwa mwalimu akasajili, akaandaa kila kitu yeye kwenye masuala ya pre-season na kila kitu, alafu huyo mwalimu akaja akaondoka katikati ya msimu kama ambavyo ilikuwa kwa Fadlu Davids. Nadhani hiyo ndio hofu pekee ambayo Simba wako nayo. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba kama wanataka kumpa hiyo title Dimitar Pantev, haitakiwi tu kuishia kwake. Wanahitaji pia kuwepo na mkurugenzi wa ufundi ambaye atakuwa ni linka kati ya eneo la uongozi pamoja na eneo la timu, kwa maana kwamba hata Dimitar Pantev akisajili bado kutakuwa kuna kujadiliana baina ya huyo mkurugenzi wa ufundi pamoja na kocha mkuu.
Ndio.
Endapo hata kama akiondoka, tayari mkurugenzi wa ufundi anaifahamu hiyo project. Kwa hata atakapotaka kwenda kusajili kocha mwingine atakuwa anajua kabisa kwamba anatakiwa kwenda kumsajili kocha wa namna gani ambaye akija kufanya kazi na hawa wachezaji hatahitaji muda mrefu zaidi wa yeye kuweza kudeliver kitu kikubwa ambacho mashabiki wa Simba na wanachama ambacho wanakihitaji.
Wewe ni kocha mkuu wa ama meneja mkuu wa klabu gani? Ni mrithi sahihi wa Fadlu Davids pale Unyamani?
Nakumbuka wakati mechi imeisha kati ya Gaborone United na Simba, mechi ya kwanza ile, nilipiga story na mshikaji wangu Ali Lombano.
Ndio.
Akaniambia huyu kocha anafaa kwenda Simba. Nikamuuliza kwa nini? Akasema soka nalocheza na Simba linafanana. Yaani unajua Simba ni klabu ambayo wanaenjoy zaidi kuwa na timu ambayo inachezea mpira kwa muda mrefu kwa kasi.
Ndio.
Yaani wafunge magoli, sio wafunge magoli tu, yani magoli yatengenezwe kwa staili mbalimbali, hasa mpira utembee kwenye nyasi. Ndio maana wanajiita wanalunyasi. Kwa hiyo nakumbuka Ali aliniambia huyu kocha anafaa kuja Simba, na alirudia sana hiyo kauli.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo to me namuona ni kocha ndio atakayekuja kufanikiwa, lakini mafanikio yake yatakuja kama atapewa ushirikiano wa kutosha. Yes, unajua unaweza kaenda sehemu wewe una misimamo, kwa sababu anaonekana tu ni mtu wa misimamo. Yes, ni mtu ambaye amenyoka. Sasa kama mtu amenyoka, anaweza kaja hapa akaonyesha ile staili yake ya kunyoka, afu wale watu wasikupokee vizuri, unateseka.
Ndio.
Huyu ni yani anamwangalia zaidi kocha wa PSG anaitwa Luis Enrique. Yes, yule ndo yes, ndo kioo chake.
Role model wake.
Unajua Pantev anasemaje? Anasema kila mtu anajua kukimbia. Na hii kauli kocha wa PSG anapenda kuitumia. Kila mtu anajua kukimbia. Umeona, kila mtu anajua kukimbia. Unaweza kuwa unakimbia sana kama mwana riadha, lakini kasi kichwani, yani kasi ya kichwani ndio inakupa mafanikio.
Ndio.
Anamaanisha nini? Anamaanisha unaweza kuwa na kasi sana, Elie Mpanzu anaweza kuwa na kasi sana uwanjani, lakini kama hana kasi kwenye maamuzi kichwani, hajatuliza kichwa chake, hauwezi kufanikiwa, ama timu yako haiwezi kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo Pantev yeye kwa upande wake anaamini zaidi ili timu yake ifanikiwe, kwanza ni lazima itawale mchezo. Unajua huyu ni kiungo, ni midfielder huyu, yes.
Ndio.
Yes. Mimi nilibahatika kwanza kuwasiliana naye hata kabla hajaja Bongo. Yani hata kama sijafikiria atakuja kucheza, atakuja kuinoa Simba, nilikuwa
Mlikuwa mnapiga story gani sasa?
Mimi of course ile mechi ya kwanza ile ya Simba na Gaborone kule ugenini ya 1-0 nilivutiwa na ile staili.
Na mimi nakumbuka uliniambia siku kwamba napiga naye story hapa.
Mimi nilivyoona vile nikaona ngoja nikapambana, si unajua. Of course mimi niwaambie ukweli, kwenye mpira wa Afrika huu hata ukitaka namba ya rais wa CAF nitakupa.
Au wewe ndio umemleta Simba?
Hata FIFA hapana, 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 hapana. So mimi hata ukitaka rais wa FIFA nitakuandikia namba zake.
Adventure ndio aliyemleta.
Sikiliza sasa. Kwa mimi nikamuuliza wachezaji wako wanawezaje kuwa na pumzi ile? Unajua aliniambia nini? Yeye alikuwa kiungo.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo anaenjoy kucheza, yani kufundisha mpira ambao mashabiki jukwani wataenjoy kuona timu inacheza. Kwa hiyo nikaelewa.
Na hicho anachokisema kwa kukazia, unajua makocha wengi bora
Yes.
Ndio.
wametoka kwenye idara ya midfield hata hivi sasa.
Pep Guardiola.
Unazungumza Pep Guardiola, Mikel Arteta, Xabi Alonso na Bayer 04 Leverkusen, unazungumza Luis Enrique mwenyewe pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya makocha ambao wamefanya vizuri, wengi wanacheza kwenye idara ya midfield. Kwa nini wanatoka Vincent Kompany anacheza eneo la defender.
Vipi kuhusu Kompany kule?
Mlinzi, yes.
Lakini yani wengi Zinedine Zidane pia amecheza kwenye idara ya midfield.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa nini? Kwa kuwa kwenye eneo la midfield ndio sehemu ambao unafanyika upishi wa timu nzima.
Kuanzia kwenye kushambulia, mipango inaanzia kwenye eneo la midfield. Kwenye eneo la kuzuia pia mipango inaanzia kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo mtu ambaye anacheza kwenye hilo eneo huwa ana maarifa makubwa sana kuweza kuutambua mpira. Ndio maana wengi wamekuwa makocha wengi bora sana. Lakini kwenye kujazia tu hicho ambacho alikuwa anakizungumza Mpekeo, kwa maana kwamba huyu amesha sign Simba rasmi, kwa hiyo anakuwa kocha Mbulgaria wa pili.
Meneja. Anakuwa meneja.
Manager.
Yes, wa pili kuiongoza klabu ya Simba baada ya Krasimir Bezinski. Nadhani ulikuwa bado mdogo 2009 na 10 hapo nadhani.
Maana yake anakuwa manager wa kwanza.
Yes. Lakini nadhani role yake ndio ile ile tu, kwa maana kwamba
Kwa hiyo sasa hapo narudi nyuma.
yes.
Wao wamemtambulisha sio kocha, wamemtambulisha meneja.
Ni meneja. Tena hivi vitu inabidi tuvikalili kabisa.
Ndio maana mwanzo
Yeah.
Maana yake utakavyoandika usiandike kocha mkuu, ni meneja mkuu.
nikakuuliza, je, Simba ni meneja mkuu.
Yani yeah.
Je, Simba watampa rungu la kuwa kama meneja?
Yani
Kifupi tu, Pantev amehusika katika klabu nyingi kama manager. Yani anatambulika kama manager. Ukiangalia hata Gaborone ametambulika kama manager. Na huyu anajua kumanage.
Anajua kumanage.
Alafu alishapita huko katika timu kama Spartak Varna akiwa kama player coach. Elewa? Lakini tuanzie sasa katika klabu ya Gaborone, nagusia timu hizi za 25, 24 na 24. Huyu ameshahudumu katika Orapa United akiwa kama manager 2024 hapo, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 hadi mwezi wa 12 2024 tarehe 1 akiwa manager wa Orapa.
Ndio. Ndio.
Akatoka hapo sasa ndo akajiunga na Gaborone akiwa manager hadi anaondoka.
yes, yeah.
Lakini huyu ni kocha ambaye anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3.
Yes.
Huo ndo mfumo wake, 3-3.
4-3-3.
Na anapenda sana kutumia mawingi wake. Hata ukienda katika Transfermarkt kule, yani huwa wanaweka makocha na mifumo yao, na huku wameweka kabisa mfumo wake basically ni 4-3-3. Lakini pia ni mtu sometimes kulingana na mchezo anatumia 4-2-3-1. Hii anatumia kiungo wa kati, double pivot tunasema, hutumika zaidi kudhibiti mpira na kurahisisha kushambulia kwa haraka. Hii pia aliifanya katika game ya marudiano hapa ya Simba hapa Mkapa, kama mliona.
Ya Simba.
Waliweza sana kubana game pale eneo la kati, na yeye uzuri ameshacheza kama kiungo. Kwa hiyo pia hiyo inamsaidia. Na kuna muda anatumia 4-1-2-1-2. Maana yake anakuwa na mabeki wanne, anakuwa na kiungo mkabaji mmoja anasimama chini, afu ana viungo wawili tena wanaochezesha. Afu anakuwa na mtu ambaye anakuwa yuko huru pale namba moja mmoja, afu ana washambuliaji wawili.
Kwa maana namba 10. Yes.
Sasa mzee, huko mfumo wa 4-1-2-1-2 ukiingia vibaya unakula nyingi.
Ni mwendo wa pumzi ya moto.
Hii mifumo ya 4-3-3 kwa kina Pep, Klopp wanapenda kucheza hivyo.
Lakini si wanakuwa na
Yes, even pia Mikel
Na
wachezaji.
Arteta.
Hiyo mifumo inakuwepo, lakini kama una watu wa kupossess hiyo
wachezaji kwa hiyo unajua
Hii inahitaji wachezaji vijana wenye kasi sana.
mifumo,
Moja ya kitu ambacho nataka tuangalie hapa, ujue wa kocha huyu mchezaji gani ama wachezaji gani wanaweza kwenda kuathirika kwenye kikosi cha Simba.
ndio.
Lakini pia kabla ya hilo, wakati Thomas alikuwa anazungumza hapa sema ilizopita, nataka pia
Thomas, umemaliza kwanza?
Umenikata, lakini of course nimemaliza kwa namna fulani.
okay.
Na
hiyo namna nyingine iongezee.
Kwa namna nyingine ni mtu ambaye anapenda kucheza, kupossess. Yani timu yake ina possess. Hata kwa
Yaani pila biriani, watu ukisema
yani Pantev si
soka la asili la Simba sasa linakwenda kurudi, ndio lugha nyepesi.
kurudi kwa sababu ni kiungo, ni mtu ambaye anapenda kucheza mpira na anapenda kukaba, yani ana pesa ya kukaba afu tucheze, afu ana speed, yani kwamba mpira la speed, tucheze mpira, tuweke mpira chini tucheze, na tukipoteza tukabe.
Ndio.
Barcelona fulani hivi. Yeah.
Lakini wachezaji pia kufanya hivyo hapo.
Wapo. Ukiangalia mtu kama Morris Abraham ni mwepesi sana, ukimwangalia mtu kama Neo Maema ni mwepesi sana, lakini sasa kuna usiyempenda kaja.
Ndio. Kivipi?
Kuna mtu hapa sasa hivi mashabiki hawamuelewi, lakini anakaba. Hujamjua wewe?
Kibu Dennis Prosper.
Ewa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye, yani kwa kocha ambaye au kwa manager ambaye anapenda mtu ambaye anakaba, yani anakuwa ni wing, ana speed ya kupeleka afu anakaba. Mzee, ni ngumu sana kumweka nje.
Lakini Tom yeye amesema anapenda mchezaji mwenye
Yeah.
Kwambaje?
Kwani Kibu ana au?
Kwamba mimi ndo namuuliza Mwasoko.
ya maamuzi. Yani mchezaji mwenye akili ya maamuzi, kwa sababu unaweza amesema unaweza kuwa na kasi, lakini Hiyo kasi yako inakuwa haina faida kwa timu.
Ndio.
Kwa wewe ulivyozungumza naye.
Yes. Yaani yeye anapenda kasi, lakini kasi yake yeye na mchezaji awe na maamuzi.
Yeah. Awe na maamuzi.
Yes, ina maana so
Mwayombo, unavyosema unanikumbusha kuna wakati fulani Tuisila Kisinda alikuwa anakimbia, alafu mwisho wa siku anapitiza mpaka kwenye goli, mpira wenyewe alikuwa anaukimbiza unapotea.
Yule hatari.
Kwa hiyo hayo naunganisha na sentensi anasema Mwayombo kwamba anataka mchezaji mwenye mbio lakini awe na maamuzi.
Ndio.
Kwa ile jamaa yake ambaye amemtaja huyu
Yes.
Ana maamuzi.
ana maamuzi.
Ana maamuzi, msimu ana maamuzi eneo la mwisho.
Mimi nadhani tusubiri tuone.
Labda atambadilisha.
Unadhani? Kwa sababu kuna yani unajua hata kama unakumbuka alikuwa ni Robertinho. Robertinho kuna wakati pale Simba alikuwa anampiga benchi Chama. Aliulizwa akasema mimi napenda mchezaji ambaye ana possess na ananikabia. Watu wakasema Chama hajaumbwa kukaba. Kama mnakumbuka hizo kauli.
Wakasema kocha ingie kwenye mfumo wa Chama.
Ndio.
Umeelewa?
Lakini huyu ana mtetezi bwana. Huyu ana mtetezi.
Sawa, dakika ni ya 50, dakika ni 5 pekee ndizo ambazo zimesalia kabla ya kwenda kutoa fedha. Kumbuka ya kwamba tunafunga na shilingi 100,000, watu ni 35 tofauti. Kama unatumia Vodacom, Yasi, Airtel, Halotel, basi nafasi hii ni ya kwako ya kuweza kufanya kile kilicho bora zaidi na zaidi. Ali Luambano yuko hapa na alitamani kuongezea jambo, lakini kabla ya hapo kile ama
Ya, kwenye kile ambacho kwa nikizungumza Tom, kwenye sehemu ambazo amepita amezungumza hapa, alikuwa Orapa, lakini pia ambako alidumu kwa miezi 4, akaenda Gaborone, lakini kabla ya kwenda Orapa na Gaborone alikuwa ameifundisha pia Victoria FC ya Cameroon, ambako ndani ya msimu wa kwanza aliwapa taji la ligi kuu ya Cameroon, timu ambayo ilikuwa haijaishinda taji la aina yoyote.
Cameroon.
Yeye alikuwa ni mwalimu ambaye aliweza kwenda kuwapa taji. Alipoenda Orapa akakaa miezi 4 kabla ya Gaborone kwenda kumchukua, ambao nao pia akawapa taji kwenye msimu wao wa kwanza ambao ulimwafanya waende kushiriki michuano ya CAF Champions League msimu huu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa klabu ya Simba ambayo walikuwa na ukame wa mataji kwa misimu takriban 4, maana yake malengo yao nao pia wanahitaji kuweza kushinda taji kwenye msimu wake wa kwanza kama ambavyo amekuwa akifanya kwenye timu zilizopita, kwa maana kwamba kwenye hizi timu mbili ambazo amezifundisha ndani ya msimu wa kwanza aliwapa taji. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho wanasubiri mashabiki wa Simba. Lakini eneo jingine ulisema, nadhani kuna swali uliuliza, kwa maana kwamba
Na utakuja uliongezee hilo. Dakika zimebakia 2 kabla ya kufika majira ya saa 10. Ali Luambano, wachezaji gani wanakwenda kuathirika kwenye kikosi cha Simba?
binafsi sidhani kama kuna watu labda kuathirika inaweza kuwa ni neno baya, lakini binafsi nahisi kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kwenda kupata, yes.
Athari inaweza kuwa chanya ama hasi.
Ya, nadhani kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kwenda kunufaika. Ukiangalia mwalimu ambaye anataka kucheza, ni mwalimu ambaye anahitaji wachezaji ambao ni bora kwenye kupiga pasi, kwa maana kwamba ni mwalimu ambaye anahusudu timu ipossess.
Ndio.
Ili upossess maana yake lazima uwe na uhakika watu ambao wana uwezo wa kupiga pasi sahihi, lakini pia anahitaji wachezaji ambao wana sifa za athleticism, kwa maana wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia kwenye eneo kubwa kipindi ambacho timu itakuwa na mpira na kipindi ambacho timu haitakuwa na mpira. Kwa hiyo nikikaa nikiangalia Simba kuanzia kwenye eneo la milingoti mitatu, nadhani Kamara ataendelea kuwepo kwenye eneo la milingoti mitatu. Upande wa kulia namuona Shomari Kapombe ataendelea kuwepo. Upande wa kushoto nadhani ni Anthony Mligo atapata nafasi, wakati katikati nadhani ni Chamu pamoja na Rushine De Reuck ataendelea kupata nafasi. Kwenye dawa midfield, kwenye 4-3-3 ambayo amekuwa akihusudu kuweza kucheza, nadhani hapa ataweza kuanza na Alassane Kante na sio Yusuf Kagoma. Kwa nini Alassane Kante? Kwa nini Alassane Kante? Kwa sababu Alassane Kante ni pasa mzuri zaidi kuliko Yusuf Kagoma. Yusuf ni bora kwenye kuzuia mashambulizi ya timu pinzani, kukata umeme, lakini pindi ambapo timu itataka kutoka kuanzia chini kwenda kwenye eneo la juu, sio pasa mzuri, hususan kupiga progression pass. Yusuf ni miongoni mwa wachezaji ambaye atapiga back pass, atapiga sideway passes, lakini sio mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi nyingi za kwenda mbele. Ukiangalia mwalimu Dimitar Pantev ni mwalimu ambaye anataka kuwa na kiungo ambaye ana uwezo wa kuidrive team kwenda juu, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi za kwenda mbele. Alassane Kante ana uwezo wa kufanya vizuri, lakini pia nadhani watu ambao atakuwa anashirikiana nao kwenye hilo eneo, nadhani ni mtu kama Jean Charles Ahoua ataendelea kupata nafasi pamoja na Morris Abraham kwenye dawa midfield, kwa maana ya Chamo, kwa maana ya Jean Charles Ahoua ni mzuri zaidi kwenye kupiga pasi, wakati Morris Abraham ni bora zaidi kwenye kuidrive team kwenda juu, kwa maana kwamba huyu ana uwezo mzuri wa kukokota mipira, kusogea nao juu na kuweza kupiga pasi. Then kwenye idara ya ushambuliaji mwalimu nadhani anahitaji clinical finisher. Clinical finisher nadhani Simba wako naye Jonathan Sowah, kama ata pull up their socks, na mimi ana uwezo kwenda kuwa mchezaji ambaye atakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwenye eneo la wings nadhani kuna nafasi pia ya Elie Mpanzu kutokana na kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana mbinu, ana technique nzuri za kuweza kuwatambuka walinzi, ana uwezo wa kutengeneza nafasi na ana uwezo wa kufunga, na iona nafasi yake. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naona hao ndio wachezaji ambao wanaweza kuwa wanapata nafasi nyingi Nafasi kubwa ya kuanza kwenye kikosi kwa sababu namna ambavyo wanacheza na mwalimu ambacho anakihitaji kwenye kikosi cha Simba, nahisi wana sifa ambazo zinashahibiana.
Walikuwa wengi sana ambao walitufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, kama ambavyo aliandika Suke John kutoka kule maeneo ya Geita, lakini kwa sasa akiwa Mbeya. Yeye akasema maandalizi mema kwa Taifa Stars. Ni muda wa kumtafuta mwakilishi ama tayari umekwisha kufanya hivyo?
Yes, muda wa kumtafuta mwakilishi kama ambavyo